Ikiwa umefanya ngono zembe, kwa maana ya ngono zembe, ngono bila kinga na mtu ndani ya wiki 2, alafu ukaanza kuona hizi dalili, basi tunakushauri kwa haraka kabisa nenda kapime kisonono ama gonorrhea. Kama ndani ya wiki 2 umekutana na mtu na ukaanza kupata hizi dalili hizi, basi kapime kisonono ama gono. Dalili hizi ni kama ifuatavyo. Kwanza ni uchafu. Inaweza ikawa ni kwenye uke kwa wanawake au kwenye uume kwa wanaume. Huu uchafu unaweza ukawa unatoka unapoenda kukojoa ama hata wakati ya kukojoa ukijichunguza unakuta aidha chupi imechafuka ama kama ni boxer kwa mwanaume imechafuka. Ukiangalia ni uchafu ambao unafanana labda na usaha au ni damdamu. My friend, nenda kajaribu kupima chap ujue ni aina gani ya bakteria wamekuathiri. Kwa sehemu kubwa wanaweza kawa ni gono au kwa Kiswahili nasema kisonono. Dalili ya pili ni maumivu. Maumivu makali sana. Haya maumivu yanaweza yakatokea kipindi unakojoa, kipindi cha seksi au wakati wowote. Unaweza ukapata haya maumivu. Yanakuwa ni makali sana. Ukiona hii hali inaambatana na uchafu, basi kwa sehemu kubwa, asilimia kubwa yawezekana ni kisonono au gono. Na hii kitu inaweza ikatokea ndani ya wiki 2, inaweza ikawa ni siku 2, siku 3, wiki 1, wiki 2 na kuendelea. Na hii hali kwa wanaume sana ndio huwa zinajitokeza ndani ya muda mfupi baada ya kukutana na mtu ambaye ana maambukizi haya kuliko kwa wanawake. Kwa hivyo unapoona hizi dalili, maumivu makali, uchafu, basi ni ishara moja kubwa kwamba kuna tatizo la hii kisonono au bakteria wa gono utakuwa umewakwaa sehemu. Kwa wanaume, korodani kuvimba. Korodani kuvimba na kuuma. Kama ni mwanaume unapata hizi dalili alafu pia ukicheki korodani zako zinavimba au zinakuwa nyekundu na zinauma, ni ishara mojawapo kwamba tayari umeshavamiwa na hawa bakteria wa gonorrhea au Neisseria gonorrhea wanaosababisha gono. Kwa wanawake, kutokwa damu katikati ya period. Unaweza kuwa umevikwaa hivi hawa bakteria wa Neisseria gonorrhea wakati uko katikati ya mzunguko wako. Kwa hiyo unaweza ukapata ile period, damu kama ya period kabisa katikati ya mzunguko, na hata sio kipindi cha wewe kupata period. Unaweza ukahisi kwamba labda ni hormonal imbalance, lakini la, inawezekana tayari una maambukizi ya hawa Neisseria gonorrhea, bakteria wanaosababisha gono. Kwa hiyo kama unapata hiyo changamoto, make sure unaenda kupima haraka. Lakini pia dalili ya tatu ni maumivu na uchafu maeneo ya haja kubwa. Bakteria wa gono wanaweza wakaathiri eneo la haja kubwa, wanaweza wakaathiri macho, wakaathiri koo na uzazi kwa ujumla. Kwa hivyo kama wamefika kwenye eneo la haja kubwa, unaweza ukapata hii changamoto ya maumivu na kutokwa na uchafu maeneo ya haja kubwa. Uchafu utakuwa unatoka, unaweza kuwa na uvimbe uvimbe kidogo misili ya bawasiri, lakini inaweza ikawa sio bawasiri. Kama unapata na hizi changamoto na hizi dalili nyinginezo, inawezekana kabisa tatizo lako sio bawasiri, ni maambukizi ya gono ambayo yamesambaa mpaka kwenye sehemu ya haja kubwa. Lakini dalili ya sita na ya mwisho ni miwasho. Ni miwasho kwenye koo. Kama unapata miwasho kwenye koo ya ghafla, hasa kwa wale watu wanaopenda kuzama chumvini, unaweza ukawatoa wale bakteria kutoka kwenye uke au kwenye uume wa mwenza wako ukawapeleka kwenye koo. Wakifika kwenye koo, hawa Neisseria gonorrhea wanasababisha gono ya koo. Gono ya koo dalili yake kubwa ni miwasho kwenye koo. Unakuwa unahisi kama kitu kimekwama hapa muda wote unakuwa basi ukishapata hiyo hali, alafu ukiangalia rekodi zako kwamba ndani ya wiki 2-3 kuna mtu ulikutana naye ukaingia chumbini, basi tunakushauri wahi hospitalini upime mapema, kwa sababu haya matatizo ya miwasho labda kwenye koo, hii gono kwa wanawake sana sana inaweza ikasababisha matatizo makubwa sana ya uzazi, na ndiyo sababu mojawapo kubwa ya tatizo la PID kwa wanawake. Kwa hiyo unapoona hizi dalili, mwanamke mwanaume, jitahidi kuwahi kufika hospitalini, pima wajue ni bakteria gani, Alafu uanze matibabu haraka iwezekanavyo kabla mambo hayajawa magumu na mabaya zaidi. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.